Tanzania yetu, amani kwanza. Ndugu wanahabari, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT kupitia idara yake ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa imeandaa zoezi la matembezi ya amani, maridhiano na Mama Samia yatakayofanyika tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu, kuanzia katika viwanja vya ukumbi wa Karimjee kuelekea maeneo ya Coco Beach mpaka Sea Cliff Hotel na kurejea tena katika viwanja vya Karimjee. Kutakuwa na matembezi ya kilomita 2, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 yatakayoanzia saa 11 alfajiri, 11:30 alfajiri na mpaka saa 3 kasoro yanakuwa yamemalizika. Kauli mbiu ni dumisha amani, maridhiano, upendo na udugu wa kibinadamu, na yana lengo la kupaza sauti juu ya umuhimu wa amani na maridhiano katika nchi yetu na duniani kwa ujumla. Pia yana lengo la kuchangisha fedha za kusaidia kuendesha shughuli za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, ambao ni vinara katika kuhamasisha jamii yenye upendo, umoja, amani, mahusiano mema na utengamano wa kitaifa bila kujali tofauti mbalimbali zilizopo miongoni mwa wanajamii. Mgeni rasmi katika matembezi haya ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Lakini pia mgeni maalum ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Aidha, kutakuwa na washiriki wengine mashuhuri kama vile mawaziri, mabalozi, maaskofu, mashehe, wachungaji na wabunge, viongozi wa vyama na serikali, pamoja na viongozi kutoka idara na taasisi mbalimbali. Hivyo kila mmoja ambaye angependa kushiriki basi angeweza kuchangia kwa kununua tiketi kwa shilingi 25,000, ambapo atapata t-shirt, atapata maji ya kunywa na atapata medali ambayo atavalishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo tiketi hizo zinapatikana hapa Samora, ofisi za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, pamoja na Mlimani City, lakini pia zitatolewa namba za kulipia kwa maana ya M-Pesa, Tigo Pesa na nyingine mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri ukanunua tiketi yako mapema ili uweze kupatiwa t-shirt yako pamoja na maji yako pamoja na utayari wa kuvishwa medali siku hiyo kwa kila mshiriki. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni katika matembezi hayo tarehe 2 mwezi wa 12 2021, kuanzia katika viwanja vya Karimjee. Karibuni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Nathibitisha kwa siku ya leo kushiriki matembezi ya amani na maridhiano ambayo ni matembezi ya mama yetu mpendwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yatakayofanyika tarehe 2 mwezi wa 12 2023, yataanzia Karimjee Hall. Ushiriki huu ili kuonyesha itikio la ndani na upendo wa kweli, tunanunua tiketi 25,000. Hii tiketi unapata t-shirt ya kuvaa, unapata na maji maalum, sio ya upako, maji ya amani na maridhiano. Na Mungu atubariki kwa hilo. Kila mmoja ashiriki kuunga mkono juhudi za serikali kuleta amani. Mungu ni mwema, atubariki sote, tufikie tarehe hiyo kwa mapenzi ya Mungu. Upendo huu unaonyeshwa kwa matendo, sio kwa maneno. Na nimesema waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 18, watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Matendo yetu yataonyesha upendo wa kweli kama sisi wa Tanzania tumeridhiana, tunakaa kwa amani. Huo ndio utu. Haitatokea hata swala na simba wakakaa kikao cha amani na maridhiano. Na Mungu aibariki Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania. Karibuni sote tushiriki. Hata kama una umri unatembea, kama unacheza step, inawezekana kushiriki. Utatembea hata kilomita 1. Mungu awabariki wote.
Ni mratibu taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nashukuru kwa swali lako. Najibu swali la kwanza. Kiwango cha pesa hatujakiweka kiwango kipi tutakachopata. Kama unavyojua huwa mtu hawezi kuweka kiwango mwisho, pesa haina kiwango. Chochote tutakachopata tutashukuru.
Na hali ya amani, kama unavyojua, Tanzania ni kisiwa cha amani. Sidhani kama hilo ni swali kwa watu wa Tanzania, na sisi kama tuna kauli mbiu yetu ni amani, na tuko toka zamani tunadumisha amani. Amani iko vizuri na itaendelea kuwa ni kisiwa cha amani maisha, kwa sababu sisi ni jumuiya ambayo imeshika watu wa dini zote mpaka mila na kabila zote na matabaka yote. Kwa hiyo sehemu yoyote ukiona watu wako dini zote zipo, mpaka mila, mpaka rangi zote zipo, basi hapo kuna amani. Sidhani kama kulikuwa hamna amani alafu tutakaa na dini zote, si kweli. Tungekuwa tuko grupu moja tu, kama ni Waislamu Waislamu, Wakristo Wakristo, mila mila. Lakini sisi tumejumlisha vitu vyote viko, inamaanisha amani iko nguzo kubwa kuliko unavyofikiria, na itaendelea kuwa na amani na itaendelea kuwa.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Kwa jina naitwa Bi Aisha Mpatila, mkurugenzi wa idara ya habari, uenezi na mawasiliano wa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Katika kudumisha amani hapa nchini kwetu Tanzania, JMAT ama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumeandaa jambo kubwa kabisa, jambo zuri kabisa kwa kila mtu. Kuna matembezi ya amani, tunayaita matembezi ya amani na maridhiano ya Mama Samia. Njoo basi tumuunge mkono Mama Samia. Njoo basi tudumishe amani. Kuna watu wanaitafuta amani, lakini sisi kwetu mashallah amani ipo. Jambo hili basi litafanyika tarehe 2 mwezi wa 12. Njoo mapema kwa tiketi ya shilingi 25,000 tu. 25,000 hiyo basi utapata t-shirt, na wewe ukishiriki vizuri kabisa katika zile kilomita, basi kuna zawadi ambazo utapata na utapata kile cheti cha kushiriki matembezi haya. Karibu tafadhali watu wote, wanahabari wenzangu jamani, nchini kote, hili ni jambo letu. Natumai tutakuwa live siku hiyo. Wanahabari popote pale mlipo, haswa jukwaa la wanawake wanahabari, msiniangushe jamani, wanahabari mwenzenu, tunawaomba mje kwa wingi, na tiketi zinapatikana hapa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Samora, bila kusahau pale City Mall ama City Garden, na bila kusahau Mlimani City. Pia yataanzia pale Karimjee na sehemu mbalimbali. Wewe chukua tiketi yako, utapata maelezo yote kabisa kuhusiana na matembezi ya amani na maridhiano ya Mama Samia Suluhu. Karibuni tafadhali.